By the Kendu, wherever you are. Yeah man, nice and easy, blessed. Good, good job hapo hivyo, si ndio? So mazee, kauko rada ya huyu msanii anaitwa Kendu, mzee amenifichia mbaya, sijui yako wapi. But let me play it one more time, alafu mazee tutakuwa tunaingia kwa wasanii wetu wa Dagoreti. Sitakushow ni nani, but the beat ambayo kwa introduce the beat and nice and easy, blessed. Introducing Kendu. Tune inaitwa Romantic.
You came around. Si unajua you're the one. Hakuna atakaye take your place. Ain't no need to worry, baby. Everywhere I go, I see your face. Trust you're easy in love.
You will see.
The reason why I wanna fly. If you came back, I meet you there. Usisikize hao wote watabao wakiwonder how.
Wote wataba.
Usisikize hao wote watabao wakiwonder how. I say baby, come nikupe thug love lady. Utajua mimi sio shady. Ain't no saying no maybe. You're so sexy my baby. Come nikupe thug love lady. Utajua mimi sio shady. Ain't no saying no maybe. You're so sexy my baby.
That's what they calling me lately. Baby, tell me that you're feeling same thing. Same thing. Bila shaka tunaweza fanya anything. I'ma feed you with a sweet, sweet everything. No more, not less. Count it such a medicine. Don't you run from me, me amor. Mama Africa, come nikushike. Usiende mbali nami. Usiende mbali no. Mama Africa, eh. Make it.
I say baby, come nikupe thug love lady.
Anytime.
Utajua shady.
Noma sana. Lion King, niaje bro?
Yeah man.
Ain't no.
Karibu sana ndani ya show. Songa karibu ya mic. Niaje bro?
Poa sana.
Long time Lion King.
Yeah, niko.
Yes I.
Yeah man.
Rada ni gani mzee? Mziki Dagoreti ni tamu. Sikia Kendu hapo hivyo ni msanii. Unajua Kendu mwenyewe?
Ni wasanii wa kitambo, sidhani kama naweza mkumbuka, but I think nimemwonaona.
Eh? Yeah man.
Yeah.
Yes I. Karibu sana ndani ya show.
Shukran.
Lion King.
Yeah man.
Lion King ni nani? Kwa ule msanii, unajua wewe si mgeni, but kuna si labda ndo anatujoin leo na wajui Lion King ni nani.
Lion King ni msanii wa Dago. Amegrow hii mtaa, ameanza mziki 205 up to now, haja give up na haja change mziki, amestick kwa mziki ya God tu bado.
Yes I.
Yeah man.
205.
205 up to now.
Hizo ni miaka ngapi?
Ni kibao.
Big up sana my day. Nini imekuwa kumotivate kwa kwenye industry for that so long Buda, from 205 to 205, kutoka 205 mpaka 2010, hizo ni miaka 5, si ndio?
Shukran.
Acha tuhesabu hivyo, kutoka 2010 mpaka 2020, hizo ni 10, hizo ni mbitini, mbitini plus 3, 18 years.
Yes. Yes. 18 years.
Yeah man. Industry imekuwaje?
Industry imekuwa ngumu kidogo but imekuwa pia poa, iko na challenges kibao but sijai give up. Mziki ni kama we personally ufai ku give up. Unafaa unajisukuma tu yani.
Nini ime keep going?
Okay, kwanza kenye naweza sema imefanya sana ni kwa industry nisi lose hope ama ni give up. Ni ile design. Unajua kuna wasanii wengine msee anaanzanga kazi vizuri, msee ni mkali but anaingia stories zingine hivi hivi, unasikia msee amechorea mziki.
Story gani hizo? Hebu tuambie.
Okay, naweza tumia wasanii wakubwa. Msee unapata alianza gospel, ameingia hizi zingine zetu za kawaida secular, msee anasahau God. Ama unapata msee ameanza yes anafanya mziki ako na talent poa, but akipata ganji msee anahepa. So do inamcontrol. Unacheki. So mi husema tumia talent yako tu vizuri. Yeah.
Kuitumia vifiti ni aje Lion King?
Tumia vifiti. Okay, mziki ni kazi. Mziki inaweza kulipa vizuri ukitumia vizuri. Na tena mziki inataka ukuwe patient. Usiharakishe vitu. Unacheki. So ni kama ball, unacheki msee wanga anacheza ball.
Yes sir.
Huyo msee hiyo ni talent yake na hiyo ndio talent inamlea mpaka saa hii.
Yes sir.
So mziki pia inakuanga ni kama ni do unaweka kwa account.
We fanya mziki, fanya mziki, kuna time itajipa tu, mziki itakuwa inakulipa.
So for now, mziki nalipa
Mziki inalipa, lakini sasa unajua bado hii Kenya yetu corruption haijaisha mzee. Kuna wasee wanakula pesa yetu, tumekuwa na mikutano mingi, tunaenda tunateta, wasee wamekula do zetu, lakini sasa hakuna kitu tunaweza do. Unajua pia kama una kakitu mzee, ni ngori kudeal na mzee ako na kakitu.
ni ngori. Yeah man.
Yeah.
Introducing one the only. Yeah man, nice and easy Dagoreti one mazi support your own Dagoreti artist hapo. Introducing Lion King. Lion King ilikamaje hiyo jina kwanza? Wewe ni gospel artist.
Okay.
Lion, unajua Lion, tukibonga story ya Lions, unajua?
Yeah.
Talking about Rastafarian. Lion ilikamaje ikakuwa Lion King, you know?
Okay, Lion King ni story nashindanga nikiambia wasee, Lion King ni jina nilipewa na maparo.
Gani si?
Okay, naweza sema maneiba kitambo.
Oh, yeah, sema hivi.
That is back in the year, I think ni two, I think ni 90, 90 something na huko.
Yeah man. Ilikamaje mpaka au maparo ama maneighbors wakaamua kupatia hiyo jina?
Okay, nilikuwa na do hivi. Saturdays nilikuwa najua watoi hawaendangi chuo. Alafu sasa kufanya watoi as in wajue God. Nilikuwa na come up na come na idea. Unajua kitambo kulikuwa na stuff tulikuwa tunaitanga super deep. Sijui kama unaikumbuka. Tulikuwa tunabaingi
Nakumbuka. Mimi ni old school. Ah, super deep.
tulikuwa tunabuy 10 bob inajaza 5 liters.
Yes I. Yeah man.
Ni saa ile juice tunabuy karibu 7 so 8 so saa hii. So nilikuwa na buy hiyo na dilute na iunda, alafu na buy mabikwa hizi mabiscuit. Kitambo ulikuwa ukiwa na bob ulikuwa mbele sana.
Kuna tule tupika tudogo tudogo tu.
Tudogo tudogo tu andururu tuo.
Yes sir. Buda ile kitambo.
So nilikuwa na make sure at least per week nimepata mbao.
Yes sir.
Mbao ilikuwa do mingi, ungenunulia biscuit hata watoi 50 na ubaki na change. So nikaanza kuwafundisha story na God nini, tujue kwenda church nini, tutiwe maparo, vitu kaa hizo. Sasa wazazi wenyewe wakaanza kuona yenyewe msee at least ana keep watoi wetu busy, at least anawafunza na tumlipi. So ndio wakakama wakaniambia na yenyewe huyu kijana ni mkali, kama anaweza kaa na watoi peke yake na hata si tumeenda job lakini tunapata watoi wetu wako safe. So akasema huyu msee ni mkali, ni mkali kama lion, unajua.
Yes sir. Yes sir.
So wakanianza kuniita, msee anafaa kuitwa Lion. Lion, Lion. Mwingine akasema Lion, tupatie mpaka King. Hii ni mfalme. Akasema yenyewe Lion King. Sana mimi nikakaa hapo nikasema okay, Lion King, Lion, Lion, Lion King. Hiyo Lion wase wengi wanaijua.
Yes sir.
So nikasema mimi ni Mkenya. Nikaongeza kodi yangu ya Kenya. Hiyo 254 sasa ndio ikakama up ni Lion King 254. Hapo ndio jina ya Lion King 254 ilitokea.
Yeah man.
Yeah.
Lion King.
Yeah.
Doing gospel music. Pengine labda ulianzia kwenye secular ama ulianzia kwenye gospel, and what motivated you to do gospel music till now? Kutoka umeniambia 1997 ndio ulianza music doing 205.
Yes. 205. Yeah.
But hiyo jina ni Lion King ilianza huko 1997 there.
Na ima 90s. Yes.
Na still ulikuwa unafanya gospel ama pengine reaching to those kids, pengine ulikuwa unafanya
Okay, that time nilikuwa msee mkadho.
So ulikuwa kwa church.
Nilikuwa kwa church.
So nini ilikuwa na kumotivate kama youth? Najua hiyo time it's not easy kama kijana kuwa kwa kanisa. Sijui nini ilikuwa na kumotivate wewe kuwa kwa church.
Kitu ilikuwa inanimotivate ni ile, unajua mimi nimelelewa Ongwaro.
Area code gani? Big up jeshi yako Ongwaru, ile mtaa ulikuwa umelelewa.
Wasee manze Ongwaro Kongo huko ndani stage 2 manze, big up na wagotea sana huko Musi. Hiyo ndio base yangu.
Kasulu na Mrada
Kasulu ni Morio sana sana. Kasulu tumeanza naye kazi kitambo sana.
ni jeshi ya Ongwaru.
Yeah.
Big up wasanii wale ulikuwa nao labda ile area code ya Ongwaru. Kuna Kasulu, kuna nani mwingine?
Kuna Stano, kuna Brayo, kuna wase kama Jaleka Tena, kuna wase kama kina Zero, kuna wase Zero moja, Zero tulikuwa tunapiga na yeye show hapa Mayas kitambo ikianza anza.
Aha. Yes sir. Yes sir. Yes sir. 01. Yes sir. Yeah man.
Kuna wase kama alikuwa anaitwa Mfarisayo, kuna Bonches.
Bonches.
Wase ni kibao.
Bonches. MC Bonches.
Yeah. Yeah, MC Bonches.
Yeah man.
Yeah. So tulikuwa wengi sana that time.
Kabisa. So motivation yako kufanya labda kuwa kwenye gospel industry ilikuwa gani? Because najua it's not easy ka youth man kuwa kwenye injili na kupreach injili.
That's true.
Yeah.
Okay, kenye ilinimotivate ni ile Jeshi nilikuwa naishi nayo Ongwaro ni wase wale walikuwa wanakaa kwa ile kampani mbaya, azin walikuwa madingo. So vijana walikuwa wanaangushwa na unaona bado wase wengine wa young wanajoin hiyo group. Msee anajoin hivi, msee anagenya hata kama hajafikisha hata tu, I mean 18 years. So na mimi nikasema juu mimi sinanga hiyo tamaa ya kuchukua kitu ya msee, si nikae tu kwa God. So hapo ndio nikaamua tu acha mimi niende tu na njia ya God. Kwa wasanii wengi, wasee wengi waliangushwa hiyo mtaa yetu ya Kawangware huko Kongo ndani ndani. Wengine hata walikuja wakaacha. Saa hizi wanafanya car wash hapo hivyo. So lakini wengi sana waligenya, waliangushwa wengi.
Yes sir.
So mi kutoka hapo ndio nikasema si nimeanza na God saa hii, mbona sasa ni change tena? Unajua kuna word inasemanga usianze kwa mwili, I mean usianze na roho umalize na mwili.
Alafu uanze na
So uanze na roho na umalize na roho.
eh?
Unafaa uanze na roho na umalize na roho.
So usianze kwa mwili.
Umalize na roho pia sio poa.
Ni kwa nini?
Okay, juu pia utachange. Utachange. Like
Sasa unaanza na mwili, unamaliza na roho na roho.
hapana. Bado utarudi. Unajua kuna kitu tunaita tamaa.
Yes I.
Itakurudisha tu huko.
Noma sana.
Hakuna haja pretend wewe ni mse umesevika, but
Yeah man. Siku pretend sometimes.
kuna wase pretend manze.
Yeah man.
Ai, kuna wase mse anaweza kupreachia church akwambie manze mimi nimeokoka. Hebu fuata road za huyu mse uone.
Ngori.
Ah, wakwangi fiti.
Noma sana.
Yeah.
Yeah man, 0710606763 is my crucial number ndani ya studio mtaani countdown the show. Ni MC Chokoh showstopper mzee. Yeah man, ikiwa ni 25 minutes past 12. Tukirudi mzee, tutakuwa tunajua zaidi kuhusu Lion King. Leo niko na malion mbili ndani ya keja. Hiyo line nyingine itakuwa itajiintroduce, but Lion King ako ndani ya keja ananiambia amegrow Ongwaro. Big up jeshi yangu yote ya Ongwaro by the way. Pia mimi nimetulia Ongwaro by the way. Sijui shaipata na Ongwaro?
Kitambo yeah, CDF sana sana.
Eh? Before CDF, mimi by the way sijakulia CDF.
CDF sana sana. Before CDF, CDF
Ongwaro hizo area code umetaja.
oh, huko ndani ndani hatujapatana.
Big up jeshi yangu Kabiro, big up azee jeshi yangu yote kina Kabia, hiyo area code pia amekuwa ambao pia wamenishikilia kiusanii yangu mpaka place nimefika hapo hivyo.
Kamida huko. Yeah.
So big up azee Ongwaro kutoa maartist ambao pia kuna maartist ambao mazee wamejimaintain kutoka 205 buda, it's not easy. Tena ndani ya Injili, it's not easy. Leo tutakula neno before tutoke ndani ya show. Lion King atakuwa anapiga word before pia, si ndio? Lazima tukule neno, au sio?
Hamna nini. Wagwan.
Yeah man, lazima hii show tuna balance spiritual na pia lazima pia tukue tuko balance. But the meantime tukirudi mzee, tutakuwa tunajua more about Lion King, na pia niko na msanii mwingine ndani ya keja atakuwa anatuambia yeye ni nani.
Yes.
Mimi sisemi ni nani. Nimekwambia ni Lion wawili ndani ya keja, but atakuwa anajiintroduce. Right about now, Fikira Juzi, Kaslu. Kaslu mshafanya kazi naye?
Kaslu ashaifanya na beshte yangu but sisi hatujaifanya. Yeah.
Yeah man. Big up wasanii wangu wote wa Soko Mjinga. Kaslu ni msanii wa rekodi ya Kangware, sikia kazi. Fikira Juzi ndio mziki, hip hop halisi.
Fikra, ujuzi, ajira, uhandisi, itainua mahususi, gombezi, kasi, tajriba kwa akiba, sio soni, tabasamu usoni, zamu, wastani, awamu, msimu, muhula, isimu jamii, ami jiami, kikombe cha ujumbe, mtume,
Kaslu nani?
Unan Kaslu.
tumbukia neno, sio tumbukia sheria, noga, vutia, zagaa, tu wagagaa na upwa, tano kizaazaa, mpangilio mpya wa dunia,
Mjui. Mbaya. Ni mzee Ongwaro.
Rabati akina Rabati.
walaki mtazamo makini, utatu,
Abati yuko.
Rabati yako na bado anafanya muziki.
muda fursa, sakata, tikisa kabisa, ajibika burudani, mnakili barua kwa msomi, wasili habari, sajili, inua hali, kataa, ingia mchangani, kitumbwa, hamna hofu tu ndivyo hivyo vile ndivyo siku avyo, mambo yalivyo, hali inavyo tu, kaavyo vile tu, ndivyo siku avyo, mambo yalivyo, hali inavyo tu, kaavyo vile tu, ndivyo siku avyo, mambo yalivyo, hali inavyo tu, kaavyo vile tu, navyo tu.
Rudi studio. Huyu ni mdeadly. Huyu ni mbaya. Ipo palisi.
Fikra, ujuzi, ajira, uhandisi, tainua mahususi, gombezi kasi, tajriba kwa akiba, sio soni, tabasamu usoni, zamu wastani, awamu, msimu, muhula, isimu jamii.
Jamii.
Fikra, ujuzi, ajira, uhandisi, tainua mahususi, gombezi kasi, tajriba kwa akiba, sio soni, tabasamu usoni, zamu wastani, awamu, msimu, muhula, isimu jamii, ami jiami, kikombe cha ujumbe, mtume, pindukia neno, sio tumbukia, sheria noga, vutia zagaa, tu wagaga na upwa, kano kizaazaa, mpangilio mpya wa dunia, walaki mtazamo makini, utatu, vumbua fursa, sakata, tikisa kabisa, ajibika burudani, mnakili barua kwa msomi, wasili habari, sajili, inua hali, kataa, ingia mchangani, kitumbwa, hamna hofu, tu ndivyo hivyo vile
Naongea tuko live.
Mzee wa Dandora.
ndivyo siku avyo, mambo yalivyo,
Dandora gani?
Wa huku.
hali navyo tu, kaavyo vile tu, ndivyo siku avyo, mambo yalivyo, hali navyo
Anaflow kama ule, anaflow kama
Soko
tu, kaavyo
kitusiwa.
mjinga kama kwale.
vile tu, ndivyo siku avyo, mambo yalivyo, hali
Anaflow kama kitusiwa.
Nataka kutolea mama yako kwanza na
navyo tu, kaavyo vile tu, navyo tu, ndivyo vile tu,
anaitwa nani jamaa?
vile vile tu, hali navyo hivyo, mambo
Wewe ni msanii huko umeanza usanii.
Yeah.
kuavyo, safari ilivyo hii navyo tu, vile tu, upole sehemu upole, zoea jungu kuu alikosi ukoko, uvumi roho dini andamatetezi, tazamia kiama, namna chuhusi, zima koleo si mwisho wa uhunzi, sifu muumba sanaa alifu maana vuo maanani, kwa ufuo, imizo maoni kwa maji, jaribu kujibu jibu zuri.
Story ya najua ako stuck in the zone kila day, hananga kwake akibleki kwa machuom na kwake home ana feel stranger, life danger ni kuwake up na nightmares, ku wake up ku levitate, nobody cares, bora ni cheap, bora ni accessible, mazombi wako kwa festival, rusha mikono juu, card zako hazijashuka after kifo ya best nilijua na sare chupa, niko free, nimeokoka, hata leo siuzi mogoka, na ningependa ujitafute kama mshtakiwa mbele ya koti, saa hizo nimebakisha kama 300 kwenye shati, yani kuishi ni bahati, unataka mali sana kunyakua kama mwe yangu nikicha
Introducing Joe Black, Dagoreti artist, the beat and nice and easy.
na deep kwa madawa.
Story ya mtu najua anaitwa Joe Black. Ingia pale kwenye YouTube, cheki mazee, support on Dagoreti artist, the beat and play it one more time, sikia.
Tunajua ako stuck in the zone kila day, hananga kwake akibleki kwa machuom na kwake home ana feel stranger, life danger ni ku wake up na nightmares, ku wake up ku levitate, nobody cares, bora ni cheap, bora ni accessible, mazombi wako kwa festival, rusha mikono juu, card zako hazijashuka after kifo ya best nilijua na sare chupa, niko free, nimeokoka, hata leo siuzi mogoka, na ningependa ujitafute kama mshtakiwa mbele ya koti, saa hizo nimebakisha kama 300 kwenye shati, yani kuishi ni bahati, unataka mali sana kunyakua kama mwewe, ndio sauti ya conscience yangu nikichat na hero wangu, mayouth wa coast wanadedi kwa madawa, wadada wapewe power, how do future revolution, juu siku hizi wanaume ni kama viti na vituko, niko ready kupambana na kukazana bila role, juu hao ma ex wanataka flight na bado hawaja crawl, nikiwa kwa jukwaa na kimike nikiaddress naked truth, niko blacker than a bad night, oh bad news, muthi mwenye vision, muthi fashion illegal, so leo sidai tequila, mademu sawa na moshi za ganja, nisha pull up kiprezo aka Barack Obama, sifa yako bana, heri rehab juu school of hard knocks, kuna mapedi na maticha, silabasi ya Afrika inafaa tu kunificha juu wenyewe na kick knowledge ka professor footballer, mdosi chini ya dola, koti bila makola, watanipora hadi tactics za kuadvise maskola. Mimi yule monk alizaliwa bila maziwa, katikati ya washtakiwa mastakiwa pali gates, cheki wa kufunguka macho after wamego commercial, walichoka kuchora lines wakaanza kuzinusa.
Stay real, so real. Au sio?
Introducing this, mtu haonekani. Introducing Dagoreti artist, support on Dagoreti artist, the beat time. MTAANI Countdown the show.
From the great suburbs of Dagoretti South to the world.
Catch me if you can, catch me if you can, catch me if you can.
This is 99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaani.
Shike ka unaweza, rada kila weather, zishike ama weather. Niko sober, catch me if you can.
Catch me if you can, catch me if you can. Anishike ka unaweza, rada kila weather, zishike ama weather.
Bado ni msee bado. Nani? Des. Des moja.
Niko sober, jealous people out here wanataka kunipeana. Pre snitches wanaseti kwa mapanga. I don't even mind them, I only mind my grammar. All day grinding, finding in cash, sina rush. Mtu naweza impress ni my mama. Bana, uko notiaji sana, mtoto kwa brain, ha, tuwezi seme sana. No aim for blame, no need for drama. YOLO, live your rada kila
Introducing this Dagoreti artist, msanii wetu wa mtaani. Cheki, ingia pale kwenye YouTube, cheki mtu aonekani.
ushafanya ni cross.
Mwite Des.
Nilidhani ilikuwa jealousy, kumbe ilikuwa fear.
Yo.
They keep up na pace, hata switch gear. I keep the faith near.
Saa 7 baada dakika 10 na ngapi? Mbaula na tano chini ya maji.
Hatuwezi compare.
Niko rada ya Lion King hapa hivi ndani ya KJ the V Time.
Uko focus sana na maisha, mi naishi ishi venye.
Yo, Lion King. Yaje.
Yeah man.
Yeah man, muziki Dagoreti iko aje by the way, in the meantime so far wewe kama artist?
Mziki Dago iko poa, lakini kitu tu mi hutaka kuambia wasanii wa Dago, bado kuna ile kitu tuna lack.
Yes I.
As in ile unity. Hiyo tu ndio inaangushanga wasee wa Dago sisi kama artist.
Yes I.
Yeah, hiyo unity ndio hatuna.
Yeah man. Nini inafanya tukose hiyo unity kama wasanii wa Dago? Wewe kama msanii wa Dagoreti, wewe wa kwanza tukisema unity, wewe kama Lion King, ni nini inafanya usilink up na huyu msanii na ule msanii na ule?
Yes. Okay, what I did, eh? Mimi nikiwa na uradi, mi huitia kila mtu. Production deal, mi huitia wasanii wote najua, wote. Hakuna hata show ikiwa, sikuangi mchoyo wa show. Mi ni ule msee natambua, nikiitiwa uradi, maybe uradi sio yangu, lakini nikiita wasanii kama watano, maybe kuna mmoja ataomokea pale. Lakini unapatanga msee ako na show kubwa, msee anakwambia ameitwa show place fulani na ameambiwa aite wasanii hata kuita. Lakini utaona maposters, vitu kaa hizo. But yeye anataka we ukiwa na show unamuita. Unacheki vitu kaa hizo.
Hiyo ni challenge.
But kwa Bible mi believe huwa tunasema ufai kulipisha kitu mbaya na mbaya. We kama ni msee umeokoka, jua tu kudeal na wasee, usilipishe story mbaya na mbaya. So kaa wasanii, mi kitu muambia wasanii, ukiwa na uradi place, kwa mfano umeenda show mahali fulani, najua na wa inbox na wa call, nawaambia wasee kuna uradi fulani mahali fulani ya kurekod. Hata kama ni ya free nitaita kila mtu.
Yes I, yes I, yes I.
But sasa unapata msee atakwambia sudu hivi, juu mimi niko mbali, sinaweza kupatia msee mwingine. Of which unaona vitu kaa hizo sio poa. Alafu baadaye atakuja kusema oh, huyu msee alinichezea vitu kaa hizo.
Yeah man.
So mi nataka kama ni wewe MC Chokosh, mi nakutambua.
Yeah man.
Kuna uradi nakwambia yeye MC Chokosh, hii inakufaa.
Yeah man.
So nitakutafuta. Nikwambie unaona aje? Not unless sasa wewe uniambie uitaki. Hivyo ndio nimekuwa nikifanya. Natafuta wasanii na washika mkono. Hakuna msanii sijajaribu wote.
So wewe kama Lion King, labda pengine nini inafanya wasanii wa Dagoreti wasikuwe pamoja?
Yes. I think ni ile msee anaona anataka kujitambua kivyake. As in msee anataka kuenda kivyake. But unacheki, mi huambia watu, kwa mfano mi naweza sema wacha niseme side yangu ya gospel. Kuna wase kama Daddy Owen, kuna wase kama Mr. T, kuna wase kama kina Kaberere, late Kaberere.
Kelete, yeah man.
So hawa wasee walikuja na crew.
Wewe nikumbusha mbali.
Kuna crew fulani ilikuwa inajiita Wanono Crew. Sijui kama ulikuwa unaijua.
Yeah man.
Hiyo Wanono Crew imetoa Daddy Owen, imetoa Mr. V, imetoa Ngashmas Mapose, late pia hao ni wa gospel.
Hata sawa gospel, and gospel industry.
Yes.
Yes I.
Aya, ukiangalia kwa mfano hizi secular, kuna hii hawa wase walikuwa wanajiita Ukoo Fulani, Mau Mau.
Mau Mau.
Hawa wase walikaa na group. Wakafanya kazi, wakafanya kazi. So msee unafanya yes kazi, but unaona ki solo project pia unafanya. So wacha utoke kama group, wacha wasee wakutambue kwa group kwanza.
Ndio sasa.
Ndio sasa ki solo project pia msee akutafute. Unaona kama mimi like last year but one nilikuwa nimeamua kupause. Wasee walikuwa wananiuliza na Lion King aliendanga wapi? I think hata Chokosh wewe ni moja.
Yeah man.
Ushainiuliza kwani siku hizi hufanyi mziki?
Wafanye mziki.
Kuna time nilikuwa nimeamua kutulia, nikatulia kabisa. Wasee wanapiga show, wanapiga show, mimi hakuna msee alikuwa ananiita show. But sasa nikasema Mambo ya collabo kwanza nimeweka pause, nimekata kabisa.
So sasa unafanya solo project?
Sasa nafanya solo project.
Yeah man.
Na venye niliamua kufanya solo project, sahii juu venye nilikuwa najituma kitambo tukifanya collabo, so nazisukuma personally.
Yeah man. Yeah man.
Of which saa hii hata wasee wanatambua sana Lion King 254 more than ile crew nilikuwa nayo.
Crew yako ilikuwa inaitwaje?
Nilikuwa na crew ilikuwa inajiita Unaweza Family. Kuna crew tulikuwa tunajiita ai mingi sana baba.
Ulikuwa na crew ngapi? Na crew ile ulikuwa unatambua yenye mimi najua. Buda mimi nikipiga hii kitu na hii crew. Unajua kuna nasi ndio kuna acha tusiende huko, unajua unafanya gospel.
Yes.
Kuna ile crew unatambua nikifanya nayo muziki, hii crew itanitoa.
Itanitoa.
Yeah, ama tutakuwa tuko fit, yani si tu kunitoa, as in kuna ile chemistry. Unajua? Yeah man, ile crew ulikuwa unatambua.
Crew nilikuwa natambua ilikuwa ya msee naeza ita my mentor kwa music. Ni kazini yangu. Huyo ndio namuitanga baba wangu wa music.
Mtaje anaitwa nani?
Anaitwa Jale Katena.
Na ako wapi sasa?
Ako tu hapa Kongo, na pia atakuja show ya kesho.
Yes sir.
Ni jamaa anaitwa Jale Katena. Huyo msee ndiye aliniintroduce kwa studio mara ya kwanza.
Tulia hapo.
Wakati nilitoka home 204, nikakaa na akaniambia, by the way, kuna ngoma nimefanya. Hebu sikiza hii muziki yangu, nikaisikia.
Tulia hapo basi.
Thank you.
Yeah man. Lion King ametuambia atakuja show ya kesho na hata hatujui story ya kesho ni gani. Usitoke hapo. Kesho nakupatia form, kesho kuna riba, kama una form, kesho kuna form. Tukirudi mzee, utakuwa unajua form ni gani. Lion King atakuwa anatuambia kesho nini itakuwa ina happen, wapi, saa ngapi na ni mangapi, inalipishwa?
Free of charge.
Ni free of charge.
Free of charge.
Mimi sikwambii ni nini.
Eh?
Ni sare. Kesho kuna form na ni sare, si ndio?
Yes.
Yeah man, stoki hapo nitakuwa nakwambia form ni gani, itakuwa wapi, itakuwa saa ngapi. Anytime.
Yes.
Nice and easy. But in the meantime, bless on the massive and crew. Malaika video pia iko on anytime.
Yeah man.
Yeah man, kama tulisikia audio ya Malaika last time, the video is on, na pia keep on supporting our Dagoreti artists. Keep on pushing our Dagoreti artists. Ndio, we have to play a yard before we dance abroad in the meantime. So kesho niko na form, si mimi niko na form. Lion King ako na form. Atakuwa anatuambia form iko wapi, itakuwa saa ngapi na rada ni gani. Amesema ni free, ni sare.
Yes, ni sare kabisa.
So kesho wasi wajitayarishe.
Wasee wajitayarishe, wakam kwa wingi.
Kuanzia saa ngapi?
Itakuwa 1 to 6:30 after church.
So ni after church. Usitoke hapo. Tukirudi nitakuwa nakwambia form ni gani. After church mzee, usikonde, enda church, piga church. Tukirudi hapo hivyo after church, tutakuwa tunapatana place fulani moja deadly. Anytime, baada ya dakika kama 18 chini ya maji, but we coming back, tutakuwa nakupeleka harada na pia nitakuwa nakupatia ama na kushoniaje place tutakuwa shoke. But be time.
Stay real, so real, so real. I say.
Hiyo bado ni yako.
Hii ni ya Mbwana.
Hii ni ya
Hii ni ya cheki. Before nipe ngoma moja apart from ile uta launch kesho. Ngoma ingine yenye una launch leo.
Ngoma yoyote yenye si ya kesho.
Ah, sio kesho.
Nicheze basi yenye iko kwa nini?
Catch me if you can, catch me if you can, catch me if you
Yenye tunataka tuipush.
So unaweza cheza YouTube.
can.
Yenye unataka tuipush wewe mwenyewe yenye unataka tuipush.
Anishike kama unaweza, rada kila weather, zishike ama weather.
Apart from ya kesho.
So ndio nauliza unaweza cheza kwa YouTube ama ucheze kwa simu?
Niko sober, catch me if you can, catch me if you can, catch me if you
Kwa hiyo.
Oh,
can.
So King Lion, ni Lion King.
Anishike kama unaweza, rada kila weather, zishike ama weather.
254.
Nimezea King Lion South, na Lion King.
Niko sober, jealous people out here wanataka kunipeana.
Ukiweka Lion King peke yake utasumbuka hapo, utakosa.
Pre snitches wanaseti kwa mapanga. I don't even mind them, I only mind my grammar. All day grinding, grinding in cash, sina rush.
Lion King 254.
Mtu naweza impress ni my mama. Bana, uko notiaji sana, uko kwa.
So ngoma gani?
Unasema kama wakuu.
No one knows.
Anasema kama wakuu mbaya.
Rewind and come back, selector.
Nasikiza MC Chokoh. Nasikia MC Chokoh.
From the great suburbs of Dagoreti South to the world, this is 99.9 Mtaani Radio, sauti ya
No one knows.
No, no, mchezo.
mtaa.
Mchezo yenye Umeniwezesha ndio kesho.
Unaweka social media we,
Hii ni ya kesho.
Umeniwezesha.
ili kila mtu aone,
Ya kesho.
Ah.
wasio na chakula nyumbani, wenye
Umeiona?
Haina ngori.
unawapa food, na Mungu anataka iwe siri yako na yeye tu. Tenda mema nenda zako rafiki, utalipwa baadaye. Tenda mema nenda zako rafiki, utalipwa baadaye. Bado Baba nakupenda tu,
Ama tafuta sifa zote basi.
Sifa zote.
Sifa zote.
bado Baba nakupenda.
Acha tucheze ya kesho.
Nakupa mema kutoka kinywani,
Ya kesho. Sawa.
No, ya kesho ni
watenda mema hadi gizani.
Umeniwezesha.
Ewe ndugu, ndugu, jitahidi
Umeniwezesha.
umeniwezesha.
kipaji kwake Mungu uwike. Oh my goodness, shukrani utashika mo.
Because hiyo ndio inakuwa short.
I know wazuri huumizwa roho, but in recent una overcome evil with love. Kisoja, army of the Lord, do good, do no harm, do good, na usijam, enda zako, let God, ona miujiza, hey. One by one, baraka za shuka, hey, hadi uwike. Thank you my Jesus, do good, do no harm, do good, na usijam, just let go and let God. Ona miujiza, one by one, baraka za shuka, hadi uwike. Oh my goodness.
Somebody say, Jenny.
Umeniwezesha Baba we, sitachoka kusema ni umeniwezesha Baba, umeniwezesha Baba we, sitachoka.
Bye. Pull it down on the beat, nice and easy. Bado kaka kadhaa mzee. Idhaa imesonga hapo chini ya maji. Umeniwezesha Lion King hapo is the tune.
Yeah, man.
So kesho rada ni gani?
Oh, kesho ni iko na album launch. Itakuwa hapa Kabiria kwa Maji, Kenya Redeemed Church. Na manze naalika kila msee na ni free of charge.
Yeah man.
Yeah.
Haulipishi anything.
Silipishi msee anything.
Read, umesema church ni?
Kenya Redeemed.
Iko wapi?
Hapo kwa maji. Iko na shule inajiita Crevia.
Yeah man.
Yeah.
Crazy, yeah.
Crevia nimecheki hapo kwa maji.
Yes. Yes, iko hapo ndio ukitoka Kabiria hapo kwa Bams hapo.
Kwa hiyo bump tu hapo hivyo. Sasa kwa bumps hapo.
Yes, hapo.
Runyenjes. Ni Runyenjes.
Yeah. Unapita Runyenjes
Yeah.
Mbele kidogo.
mbele kidogo.
Kidogo.
Yeah man.
Yeah.
Umeniwezesha. Hiyo album ina ngoma ngapi?
Okay.
Ni album ama ni single?
Ni album yangu ya tatu. But niko na ngoma mingi mzee.
Kwa hiyo album ya Umeniwezesha pengine.
Umeniwezesha iko na song 10. Zote mi huweka 10. Yeah, iko na ngoma 10.
Motivation yako kwa hii album iliwaga nini?
Manze God amenitoa mbali. Kuniwezesha zin kufika place niko sahi. Manze ni God.
Wapi?
Kuna time hata hii video ukiangalia nikishoot, manze nilikuwa nikaa kijiti mzee. Nilikuwa mgonjwa ile design, nilikuwa na H. pylori, nimetibiwa like 3 times.
Pesa.
Nimefungiwa everything mpaka fruits, sikuli hadi fruits sikuli.
Hadi fruits.
Nimesurvive na cabbage 2 years. Nikikula cabbage bila nyanya.
Lakini na sembe.
Sikuli avocado
Cabbage na sembe.
na sembe.
Ama ni cabbage peke yake.
Cabbage na sembe, hiyo tu ndio ilikuwa mboga. Siwezi kula hizi kienyeji, siwezi kula nyama, siwezi kula nini. Hizo zote.
Yeah man.
So fruits nilikuwa na nimekubaliwa kukula ni mbili. Watermelon na popo. Hizo mbili tu.
Yeah, popo ni paipai.
Yeah, paipai na melon.
Yeah man.
Hizo zingine zote nilikuwa nimefungiwa.
Ngori ilikuwa gani?
H. pylori mzee ni chakula, okay, ni ile stuff inaletangwa na food. Ukikula hizi mageto zetu nini nini, maji unakunywa pia vitu kaa hizo.
Yeah man.
Na wase wengi sana wamegonjeka hiyo kitu, but sasa mimi ni 3 times.
Double trouble, triple trouble, si double, ni triple.
Ngori sana. Ngori sana.
Ngori.
So yenyewe God, nikaambia God yenyewe ameniwezesha, nimetoka mbali. Ameniwezesha kufanya hiyo music pia nikarecover kwa hiyo situation yote, but still bado niko.
Yeah man. Yeah man.
Yeah.
Blessed all the massive and crew. Sometimes kama youth man, labda uko pale mtaani, una feel mazee kuna critical situation that you're going through, una feel like guy mazee jo sijui kama nimefika mwisho. Yeah man, it's not the end. Saizi unakula kila kitu ama bado uko kwenye diet?
Sahi bado sifai kukula, lakini yule unasemanga tu wacha yenye itakuja ikuje.
But yeah man.
Unaweza kula at least kanyama na ugali, alafu kesho unashinda mtaa.
Na uko sawa, at least uko sawa kiasi.
Ukijua unashinda mtaa utakula.
Yeah man.
Juu pia huwezi kusumbua kwa road ukihustle.
Game imekuwaje?
So unakula game ya
As in balance ukienda. Sema unasema food. Kuna show unaendaga unapata we buda kuna buffet hapo nini, wasanii wengine wanajibamba.
oh, inakuanga okay, ni challenge.
Unapata hakuna ile food yako kama cabbage na sembe.
Hakuna, yes. Like unaona sasa maybe unaweza enda show fulani umealikwa, unaambiwa hapa ni maji, ama sometimes hakuna maji, ni soda, unapewa soda, mimi situmii. Vitu kama hizo. So inabidi mimi nikienda show najibebea maji yangu. So wacha mimi nipige show, nitoke hapo niingie mtaa. Kama kuna fruits naweza nunua kama melon. Like kwa ofisi yetu ya job nashindanga nikiulizwa, wewe kila time ukikuja hapo ofisi unabuy melon. Unakujanga tu na melon.
Anytime.
So mimi najijua.
Sikia kasi basi. Umeniwezesha hiyo tune hapo. Yeah man, it's up 99.9 MTAANI Radio. Mwisho.